Kwa huduma ya visima vya kisasa, karibu kwetu Castanet Water Technologies, Water Well Drilling. Tunachimba visima virefu, tupo Tarime mjini, Zakafiri. Tupigie kwenye 0745 019 213 au 0769 547 409.
Mganga mkuu, sasa ongea na mkuu wa kituo hiki. Hii hali ambayo tumeona ya usafi ile inasikitisha sana. DMO inatuvua nguo kwamba watu tupo hapa afu mambo yako vipi? Na sisi tunasisitiza usafi wa mazingira. Sasa kama hapo kwetu kwenye kituo cha afya pako vile, je, kwa wananchi wetu kumtani kupoje? Nilitoa maelekezo, kuna watu wana vigrosari havina hata choo, wanauza pombe huko mtaani. Mabibi afya wapite, tuvifunge ili tuzingatie, kwa sababu kizuka kipindupindu hapa na idadi hapa. Umesema kinahudumia watu wangapi kituo hiki? 34,000. Ni watu wadogo hao. Inaweza likazuka hapa tukashindwa hata kulimaintain. Tupite kwenye mitaa yote, tukague watu wanauza vyakula, tukague watu wenye grocery, zile taratibu zote zifuate. Mganga mkuu, hii nakuachia. Baada ya wiki mimi nitapita mwenyewe sasa. Alafu nitakuita kama nilivyopita hapa, hiki nini? Na leseni za biashara tunatoa si wenyewe? Na tuna masharti tunawapa, si ndio? Kwa nini hawafuati? Na sisi tunawaacha. Hana funga. Kama kazi ulianza kwenye zahanati za binafsi, anza hana funga. Umeeleka? Wapate nini? Haiwezekani. Kuna mama mmoja alikuja siku moja analia, anasema wanakufa watu wetu. Sisi tumekaa kwenye kikao cha ndani huko. Tunataka huduma iendelee. Si nimeleka mkurugenzi? Hapa. Fanyeni kila kitu, procedure zote pasipo kuruka taratibu, kazi iendelee hapa. Pale penye kesi pale muendelee kupambana kesi mahakamani. Sio nimeleka vizuri? Na yale madaftari ya fidia huwa hayatupwi, yapo. Kama ni miaka mingi, si tunafukua. Tunatafuta vitabu vya fidia, si ndio? Fidia iliyofanyika huko. Tuna verify kama yupo au hayupo. Hatuna sababu ya kuendelea na huu mgogoro. Kama huyu mwananchi ana haki yake, tumpe haki yake. Kama alishalipwa, tumwambie alishalipwa. Sasa nyumba zinaharibika, tuna changamoto ya nyumba za watumishi. Si ndio? Alafu mtu anasema tu ni sijalipwa, halmashauri anasema alilipwa. Diwani anasema alishalipwa.
Ofisi ya mkurugenzi inasema ilishamlipa. Maana hili nalo limefanyika, mimi sikuwa diwani.
Tunasubiri kufungua.
Mheshimiwa DC, kwa DMO aliyopita na nyaraka alizonipatia alishalipwa fidia.
Alishalipwa.
Alishalipwa.
Sasa tunasubiri nini?
Na mara ya mwisho tumekuja hapa na Mheshimiwa Diwani, tulimwelekeza mganga mkuu hapa kwamba wapangishe alifanyie usafi hili jengo na watumishi wakae kwa sababu halina mgogoro.
Yes. Kesho mkurugenzi, mniletee kitabu cha fidia ambacho watu walilipwa fidia. Na huyo mtu mmwandikie hizi nyumba zianze kutumika. Kama kuna madai, anadai fidia, tujue na afanyiwe uthamini. Kama alishalipwa, jamani, serikali huwa haipotezi nyaraka. Fungueni, tunaonyesha kama ana haki au hana haki. Nini kinashindikanika hapo? Tunabaki tunazunguka. Hakuna mtu anataka kumvisha mtu kengele. Kwa hiyo ni agizo wanaohusika kesho. Pekueni kwenye vitabu vya fidia. Vipo kwenye halmashauri yenu huko huko. Na kama lilipwa ili jengo lianze kutumika. Mheshimiwa Diwani, nataka wiki ijayo hapa nakaa watu. Sasa tumefuga vichaka vya nyoka tu, tunashindwa hata kuingia. Tunajilalamisha huko, tunashindwa kufanya maamuzi. Patumike na serikali. Kwanza anakuja kufanya nini? DMO. Mganga mkuu na DMO. Ingizeni watu hao, watu wakaya. Kama pana marekebisho, mkurugenzi rekebisha, tuna uhaba wa nyumba zote. Tunasema lifanywe fidia. Anayedai twende mahakamani. Hatuna biashara ya kutishana tishana. Kama ana haki anadai, aandae vielelezo. Kama hana haki ya kudai, halmashauri andae vielelezo. Kuna changamoto mahakamani. Sababu bado eneo liko ndani ya eneo la hospitali. Sio nimeeleka vizuri?